La Bwana libarikiwe. Aseme jamani, yupo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo yupo, ndio waimbaji wanatuambia. Kabla tujapiga hatua yoyote ile, acha tumkaribishe Baba atie kongamano hili la jioni ya leo katika vitanga vya Bwana wa majeshi, ili atuongoze tena kwa jioni ya leo. Karibu Baba.
Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakubariki, tunasema asante kwa sababu tumepata jioni njema, jioni ya baraka, jioni ya neema, jioni ya muujiza hii ambayo tumeiona leo. Macho yetu imeuona utukufu wako Bwana. Wakati wengine walitarajia kuiona lakini haikuwezekana, lakini siku ya leo umepata nafasi ya mbele yako, tunakurudishia sifa na heshima na maabudu pia katika jina la Yesu Kristo. Maana tunajua sifa, heshima ni vyako Bwana, wewe uketie mahali pa juu pa siri uko mwema. Ndio maana tunasema asante. Acha basi tulete kongamano hili ili ulitawale, uliongoze. Bwana, acha uwepo uwe pamoja nasi, tembea nasi, uongozi wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi chini ya mbingu katika jina la Yesu Kristo. Roho wako akutawale Bwana, atamalaki juu ya mkutano wa leo. Tutakaposifu Bwana, tuone utukufu wako katika jina la Yesu, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kwa heshima yako, acha nikusihi usimame. Tujiunge pamoja na waimbaji kwa nyimbo hii ya pamoja katika nyimbo za wokovu za Swahili. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba nyimbo ya wokovu kitabu ya Kiswahili numero 277. Inasema nitaogopa nini? Amen, amen. Nitaogopa nini? Gizani duniani sikuachiwa yeye. Oh, peke yangu. Haleluya, nitaogopa. Nitaogopa nini? Gizani, gizani.
Na vigelegele kwa Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji, Mungu awabariki, mnaweza kuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunaendelea na kongamano ya leo. Angalia aliye karibu yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Sio tabasamu hata kadogo. Ndio tunaendelea na kipindi cha leo. Ninapoangalia ndani ya kongamano ni kama sote ni watoto wa nyumbani. Sijui kama kuna mgeni hapa anaweza kunyosha mkono ili tumkaribishe. Kama ni mara yako ya kwanza kuhudhuria kipindi ya sifa na maabudu, mpendwa, nyosha mkono ili tukaribishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio naona sisi sote ni watoto wa nyumbani. Basi tusije pora muda, acha tumsihi Mzee Gabriel atie mnenaji wa neno katika vitanga vya mikono ya Bwana majeshi kwa jioni ya leo, ili tule na tunywe kabla tujasifu na kuabudu huyu ambaye amesababisha tuwe hapa kwa siku ya leo. Karibu mpendwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalibariki jina lako na kusema asante. Asante kwa ulinzi bora ambao umelinda kila mmoja wetu ambaye amekusanyika jioni ya leo siku mahali hapa. Tumekuwa muda mzuri Bwana, muda wa kulishwa neno kutoka kwako kupitia mjolio ambao umeandaa kwa kazi hiyo maalum siku ya leo. Baba, anaposimama acha uonekane, uzungumze nasi kupitia yeye, na neno ile ambayo umeandaa kwetu inapoanguka izae matunda, ianguke kwenye udongo mzuri, kuzalie matunda kwa utukufu wako. Kipindi hiki ni kipindi ambapo shetani hapendezwi nacho, maana anajua humo ndipo mko siri ya kupambana naye na kumkimbiza mbali nasi. Kwa hiyo Bwana, acha chochote kile ambacho kinaweza kuwa kipingamizi kiondoke mbali nasi katika jina la Yesu Kristo. Roho wako Mtakatifu atawale mnenaji, atawale neno, atawale pia wasikiaji, na yote iwe kwa utukufu wa jina lako, tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Basi acha kwa makofi tumkaribishe mpakaji wa mafuta wa Bwana. Karibu baba.
Tunawasalimu katika jina la Yesu. Tunashukuru Mungu ambaye ametupa nafasi tena hapa jioni ya leo kwa kipindi ya kusifu Mungu na kumwabudu. Amen. Najua kipindi hiki ni kipindi ambacho kina umuhimu katika maisha yetu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimegundua ni kipindi ambacho Ibilisi amewapiga watu ububuwazi wasielewe thamani ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Amen. Katika mpango wa Mungu kwa kumuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu ili mwanadamu au akamate nafasi ya kumrudishia Mungu utukufu. Maana Mungu akutosheleza na sifa za malaika, niseme vile, lakini Mungu alipenda kwamba viumbe navyo vimwabudu ambavyo ameviumba. Ndio maana kwa kitabu kile cha Yohana sura yake ya 4, Biblia inasema Yesu anamwambia mwanamke kwamba waabudu halisi ambao Baba anawatafuta ni wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Asifiwe Mwokozi. Kama mtu akielewa thamani ya kuabudu Mungu, huyo mtu hautamwambia aabudu. Kwa sababu maabudu ni kitu ambacho ni kitu cha muhimu kwenye maisha ya Mkristo.
Mlevi anaweza msifu Mungu, lakini hawezi kumwabudu Mungu. Maana maabudu iko kwa ajili ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na somo ambalo tumelianza tangu mwanzo ya mwaka kwa kitabu kile cha Yoeli, ile sura yake ya pili. Bado ningana kazia pale kwenye mstari wake wa 25. Sijui kama kuna mtu ana Biblia anaweza kutusomea pale. Amen.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige
na parare na madumadu na tunutu,
na parare na madumadu na tunutu,
jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Amen.
jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni nabii Yoeli iko anaongea kuhusu kurejeshewa. Ili mtu arejeshewe ni lazima aelewe majira, ya kwamba kuna majira ambayo ameyapitia na kuna kitu amepoteza, wala kuna kitu ameibwa. Sasa ni lazima adaye arejeshewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kitu cha kwanza, hauwezi kurejeshewa wakati bado haujaelewa majira na sheria za majira. Kwa wale ambao tulianza nao siku ya kwanza tukaingiza suteme tukasema la saison, la loi de la saison, sheria ya nyakati. Tukasoma kwenye Biblia kitabu kile cha Mwanzo sura yake ya 8 mstari wake wa 22 inasema kama dunia bado ipo kuna vitu ambavyo havitakoma, vitakuwepo. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe Mwokozi. Tusome ile andiko tu.
Mwanzo.
Kama nchi idumupo,
Majira ya kupanda na mavuno.
majira ya kupanda na kuvuna, hapana ya kupanda na mavuno. Njoo sasa ya kuandika.
Wakati wa baridi na wakati wa ihari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusini, mchana na usiku havitakoma.
Ndio.
Amen.
Biblia inataka kusema hivi, kabla tuunganiki kwenye dunia tu, ni lazima tuelewe ya kwamba majira ya kupanda na kuvuna biko tu. Ni kusema nini? Kama jana ulipanda ukuvuna, uache, panda tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama jana ulipanda na ikafika wakati vile ambavyo ulipanda vikakuliwa na vidudu, haijamaanisha kwamba tena ukipanda hautavuna. Ni pale watu wengi wanapoteza, iwe kwenye maisha ya kiroho haiza maisha ya kimwili. Kuna vitu ambavyo Mungu hatanyeshesha tena, wala kuna vitu vingine ambavyo Mungu hawezi kuumba tena. Ni lazima uelewe prinsipe ya maisha. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe ya kwamba kuna nyakati za baridi na nyakati za joto. Uelewe. Huku wakati unaweza kutana na mtu ile siku anafurahi, na wakati unaweza kutana na mtu afurahi anasirika. Hakuna mtu alimkwaza, hakuna mtu alimsemesha, lakini iko kwenye hayo majira anasirika tu. Furahi, mbona uko sawa? Ndio shida leo bwana, sijui ni vitu gani. Unataka jikaze ujiingize mfumo, lakini nakatala. Ni loi ya wakati inakuimpose. Amen. Mhubiri akasema mzuri. Mhubiri 3:3. Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Kwa kila jambo kuna majira yake.
Kwa kila jambo kuna majira yake. Pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo kuna majira yake. Shindwa kuelewa. Frere, kuko wakati ya kusoma na wakati yenyewe ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa échappés na maisha kwa sababu hawakuelewa nyakati. Sababu ya somo hili ni kwamba ili urejeshewe kwa wepesi kwa nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo lina wakati, lina kusudi lake hapa chini ya jua. Inabidi uelewe frere. Inabidi uelewe mama. Inabidi uelewe baba. Kuko wakati baba utapenda pige kitoko alikamati tena. Inaanza pinda. Vile mafi. Unataka kugeuza sheni lakini hata majira nakwambia haya majira haiko tena. Haiko tena yako. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji endelee. Kuna wakati
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila kusudi. Francis sijui nasema nini?
Il y a un temps pour tout,
Il y a le temps pour tout,
un temps pour toutes choses sous le
un temps pour toutes choses sous le ciel.
sous les cieux.
Ni kusema kuna wakati kwa kila kusudi hapa, kuna kusudi kwa kila kitu hapa chini ya jua. Hakuna kitu kinatokea bure kwa maisha ya mtu. Ungesikia ungesema amina. Nasema ungesikia ungesema amina. Kuna wakati,
Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati,
kuna wakati wa kuzaliwa. Ni kusema nini? Kila mtu iko na wakati ambayo alifanya nini? Alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nipatie amina ya mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nisema amina ya mzuri kunywa sikia pako watu wako wanaabudu Mungu hapa. Amen. Kuna wakati wa kuzaliwa. Sikia nikwambie, hata baba yako alizaliwaka, mama yako alizaliwaka, babu yako alizaliwaka. Na kama alizaliwaka, bishop alizaliwa, marais walizaliwa, bajana walifanya nini? Hata Willy Ngoma alikuwa alizaliwa. Alikuwa alizaliwa. Alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati,
pia kuna wakati wa kufa.
kuko wakati wa kufa. Ambia mwenzako kuko wakati ya kufa. Njoo apôtre Mardi akofundisha anatuambia, alikuwa anasema somo, anasema nasahau ile neno alisema Mfransa. Faida ya kufa, umuhimu wa kufa. Huyo kama utakufa tu. Ukatala uite utafanya nini? Na sasa utakufa, kuna vitu vyako vyenye hawawezi risi kwenu. Toto nikikatika unaweza risi pantalo yangu na chemise yangu, lakini karangamundu yangu hautairisi. Passport yangu madoshe hatairisi. Itabakia nini? Inabakia jouet mle mnyumba. Licence yako frère, hakuna mtu atairisi. Inabidi uelewe sheria ya nyakati, ujue ya kwamba ipo siku nitakufa, na nikikufa après kifo nitakuwa wapi? Kuna watu wanakuwa biko mkanisa hivi watu kufaka. Utaona kisi kuna maltraiter wenzake mjamaa yake, sio kwa vile yeye hata kufaka. Iko mkatie manake yeye iko bwana mkubwa hata kufaka. Kufa utakufa. Haleluya. Haleluya.
Kufa utakufa. Ndio maana mhubiri ambaye alikuwa na hekima pamoja na raha aliyoipata duniani, ndio alipofika kumwisho, ndio kitabu yake ya mwisho anasema kuna wakati wa kufa iko, ni wakati iko. Sikuzaliwa na nywele ya mweupe, akosa ikabidi azaliwa nazo. Au John. Lakini zinatuambia kama mnafanya nini? Na shamba kama wanataka kuivuna inaonekana kunini? Kumajani. Wanasema mavuno yanafanya nini? Mavuno yanakomaa. Na mwenye shamba anaanza kupeleka nini? Kuvuna. Tuelewe ya kwamba sisi tupo katika shamba la Mungu na ni lazima tafanya. Ipo siku Bwana wa shamba atatuvuna. Ameweza kuacha kiburi kwa siku atakuvuna Bwana. Utavuniwa. Endelea. Kuna wakati
Kuna wakati wa kupanda
kuko wakati ya kupanda
na wakati wa kuongoa
na wakati ya kung'oa vilivyopandwa. Inabidi kuelewa ya kwamba mpendwa, kuna wakati ambayo unaweza panda kitu, pia kwa wakati ya kufanya ya kuvuna vyenye ulifanya vyenye ulipanda. Nampenda Paulo anawaambia Wagalatia hivi, aseme Mungu hazihakiwi. Galati 6 chapitre 6 ukiteremka 7 anasema Mungu hazihakiwi, chochote apandacho mtu atafanya atavuna. Alisema chochote, kusemana ni chochote iko chochote, ni chochote. Kuchuki ni chochote iko chochote, ni chochote. Ukimchukia huyu hapa na wewe kesho utafanya pata kuchukia. Ndio maana Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hata mtu anakuchukiaka wewe jikaze umpende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu anakuchukiaka wewe tu mpende. Juu Biblia inasema tafuteni kwa bidii. Nikisema amani wanaitafuta. Ndio maana Kongo sai biko tafuta nini? Tafuta nini? Biko natafuta amani. Kutafuta dialogue, kutafuta nini? Kutafuta kuongea tulete amani, suluhisho. Vita haitaletaka amani hata siku moja. Hakuna hata nafasi dunia ishapata amani kwa vita. Isipokuwa kufanya nini? Kukaa chini kuitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sije nikwambie, kuko wakati ya kupanda na wakati wa kuvuna tulivyofanya tulivyovipanda. Na kila kitu ambacho unapanda kudunia au unafanya kudunia, ujue ni mbegu uko unapanda na siku moja utaivuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema apandaye kwa chuki atavuna nini? Atavuna uharibifu. Na apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe za furaha. Endelea Fred.
Pooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka.
Ndio. Sikia. Inawezekana leo uko unalia, lakini wakati ya kucheka itakuja. Nasema wakati wa kucheka itakuja. Au talia miaka yote. Kuko tu siku Mungu atafanya atakuchekesha. Sasa waliolia jana leo wako wanacheka. Ndivyo Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo iko sheria ya nyakati. Kwa sababu ya hiyo, Mungu alipoona wakati akapanga vitu viwili. Akapanga juu ya kupanda na kuvuna. Na tukisema kupanda, tunaona watu wa vitu vitatu. Tunaona mpandaji, tunaona pia shamba, tunaona pia nini? Na mbegu. Kitu cha kwanza nikuinforme, dunia ni shamba. Ndio mtoto mwambie dunia ni shamba. Muguse hata kwa nyuma, muguse kumwambia. Soma kitabu cha Mwanzo.
Tafadhali kitabu cha Mathayo. Mathayo 13:38. Twende mbio mbio nikomboe muda wangu.
Mathayo 13:38.
Ndiyo.
Lile konde ni ulimwengu.
Ile konde au lile shamba ni ulimwengu.
Zile mbegu njema,
Zile mbegu njema, sikia. Kuna kwaka mbegu njema na mbegu, unijiwie, mbegu njema na mbegu haiko.
Ni wana wa ufalme.
Wana wa ufalme. Sema niko mtoto wa mfalme. Sema niko mtoto wa mfalme. Mbegu njema ni wana wa mfalme. Mbegu mbaya
na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
na yale magugu Wana wa yule mwovu. Endelea.
Yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi.
Endelea.
Mavuno ni mwisho wa dunia. Na wale wavunao ni malaika.
Ni malaika.
Basi kama vile magugu yakusanyavyo
kama vile magugu yakusanyavyo ndio
na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia.
Itakuwa vile mwisho wa dunia. Sasa ni wewe kuchagua kama utakuwa ni gugu wala utakuwa ni ngano. Haleluya. Haleluya. Kama dunia ni shamba, inabidi uwe mzalendo, uwe patriotiki, uipende nchi ulio ndani. Kuna watu walishindwa kupata mafanikio ni kwa sababu anakaa mwinchi maana anaitukanaka. Kongo basi ni nchi gani? Nchi ya Kongo hii. Kinchi gani hiki tukiuzishe tu. Na wengine wako wanafanya bako wanajenga maetaje, waashe yako anajenga etaje, anakuwa na gari ya kutembelea, lakini wako unaitukana mwenzako iko na shwiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, basi igihugu cy'u Burundi kimeze gute? Unatukana nchi yenye uko ndani. Biblia inasema hivi, kila mahali ambapo tutatia miguu yetu, Mungu anafanya nini? Anatupatia. Na tukifika tufanye tubariki ile nini? Ile nchi. Ndio maana Watanzania wanaendelea, sababu Tanzania hata mchungaji akipata kwenye madhabahu anasema nini? Mungu bariki, bariki Tanzania. Mungu bariki rais wa nini? Wa Tanzania. Lakini hizi nchi zingine kama zililogewa kichwa wake, wapendwa, tuwe na esprit ya patriotisme mkichwa yetu kama Wakristo. Amen. Nipatie amina ya mzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kanisa, shamba, kanisa, shamba, shamba kama kanisa, kanisa kama shamba, shamba kama kanisa. 1 Corinthiens 3.
Na ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 3:9.
Ndio.
Maana sisi
Tuwafanya kazi pamoja Pamoja na Kristo.
na Mungu.
Biblia inasema kile pamoja na Kristo. Biblia inasema pamoja na Mungu. Ambia mwenzako wakunileta hapa. Mwambie mwenzako wakunileta hapa. Mwambie malileta hapa ni Yesu yeye pekee. Mwambie kunipatia kazi. So mwambie unamuogopa, mwambie kunipatia kazi. Mwalipa kazi ni Yesu yeye pekee. Amen. Hakuna raha saa kuwa mtendaji wa pamoja na nini? Mfanyakazi pamoja na nani? Unatumika kampuni mwana nani? Na Yesu. Kwa sababu mtu anakuambia aseme sisi ni watendakazi pamoja na Tshisekedi. Wewe unaona ile namba paka. Kama uko mtendakazi pamoja na Tshisekedi, maana uko mkabine ya uko presidency yake. Uko mkabine yake unafanya kazi mkabine yake. Haleluya. Hakuna kazi nimependa kama kumtumikia Mungu. Leo asubuhi kuna nafasi napita kila siku. Napita kile nafasi kila siku na Biblia yangu mikono. So tena Biblia yangu tunapita, yeye kuna blanketi kichwa na mimi na Biblia mikono. Kila siku kila siku. Lakini leo Mungu amenishangaza ile nafasi. Napita ile nafasi nafika nasikia mama mwana anasimamisha, "Frère, tembea mzuri."
Unasikia frère? Tutembee mzuri. Sababu dunia iko nafanya nini? Iko inatuona. Napita ile fasi. Nasikia mama ananiambia, nilikuwa na kitendo maskini nilikuwa nasikiliza mafundisho. Ananiambia, "Papa, samahani kidogo nikuongeleshe." Nikasimama. Nikasogea. Aseme, "Papa, unamjua Berta? Unamjua nani kama Jackie? Unamjua Jackie?" Nikamwambia, "Jackie simjui." Kaambia, "Mbona sana ingia kwa kanisa lako?" Kaambia mimi mama kaza akaleta picha akanionyesha. Naona picha lakini sioni sawa. Ndio nikasema sasa tena jina nikamwambia, "Ah, ndio ni ule." Akaniambia ule mtoto alikuwa mgonjwa, alikuwa na problemu ya mgongo, alishazunguruka, hapati uponyaji. Asio nilimwombea akapona. Nikamwambia mama, ni Yesu amemponya. Sio mimi, ni Yesu. Asa amemponya kupitia wewe. Nikasema inawezekana. Kaanza kuongea. Nikamwambia papa, na sisi tuko wagonjwa, ungekuwa sio tuombee. Kama nilikuwa napitaka pale niko nafanya ukaramusi, ungeniita. Ha? Hapana, ungeniita. Hapana. Kilichofanya aniite ni kwa sababu kuna kitu ambacho aliona. Haleluya. Mbingu zilimshuhudia akasema huyu ni nani? Ni mtumishi wangu. Nikaingia pale nikapiga maombi, nikapiga maombi, nikapiga maombi, nikapiga maombi. Na maliza maombi nataka kumlango sema pango ya kwanza watumishi wa Mungu waendake vile vile. Nasema asante Yesu. Wanipatia za energy. Katika mlango anaona anatoa noti ananipatia, sikuangalia ile sapani. Nikatia kwa mfuko wa nyuma. Sasa nifika huko yule ndio nikatoa tena nikasema acha niangalie kama hawakupata karatasi. Angalia kama ni noti nikaweka kwa mfuko. Nilimlomba. Yema, mbingu zimefanya sema huyu atatoka hapa bila kufanya. Ukikuwa mtendakazi pamoja na Kristo, pengine Mungu atalibere juu yako. Haleluya. Mungu ataipose watu wakupatie, hata kama huna nia ya kupewa, batakupatia. Mtumishi atakala kisalari, lakini salari ni droit yake. Ungenisikia ungesema amina. Ungesikia tena ungesema amina. Kuna vingine Mungu atakupatia mwaimu akajua tulimtumikia. Amen. Mungu anakurekompensa, anasema hapana, huyu acha nimpatie, anakupatia. Sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Kwa nini? Endelee.
Ninyi ni shamba la Mungu
Ninyi mwenye mko shamba ya Mungu. Endelea.
na jengo la Mungu.
Na jengo la Mungu.
Amen.
Sikia nikwambie, ukielewa kwamba uko shamba ya Mungu, utafanya nini? Utalichunga. Haleluya. Haleluya. Ipatie amen. Haleluya. Kanisa la Mungu, hapo ndio namalizia. Maana muda wangu unaisha. Ni lazima tulichunge. Kwa kuna kwa esprit zinaingia mkanisa za madivision, kudivize kanisa. Mtu mmoja tuna roho tu moja ya uharibifu ya kuja kuharibisha kanisa. Ni lazima tuwe wazalendo kwenye kanisa la Mungu. Usikubali mtu kuharibisha kanisa la nani? La Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ni mali yake mwenyewe. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie amen mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kanisa tulitunze mbali na roho ya division. Kuna watu kazi yao ni kudivize watu wengine mkanisa. Kanisa kazi yake haiko kudivize watu. Kazi ya kanisa ni kuunganisha watu. Hawezi nisikia. Hawezi nisikia pale. Frere, mlikuwa mnajuana tangu zamani. Eh? Hivi mshajuana. Mnabakia wandugu miaka yote. Hata huyo aende Ulaya, wewe na wewe nafasi nyingine. Unakumbuka kama Lote ni nani? Ni ndugu yangu, hapana rafiki tena, ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuko mtu mwenye onekana naye, mngilikuwa mdunia mngikala naye, lakini juu ya Yesu anaekala pembeni Yako pembeni yako ni fo yako wewe, haingikalaka naye, lakini juu ya Yesu unaikala naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaweza dharau ukijua mjui. Kuko ni baba limwe lilikala hapa mwa kanisa siku zote za ukimbizi hapa. Kumbe ni mtu likuwa pale Uvira. Alikuwa na deuxième personnalité mu nani anti fraud. Ha? Lakini anaingia chemise moja ile dimanche, chemise ile chemise tena dimanche nyingine. Ile pantalon dimanche nyingine. Wewe jua hujui unafanya nini? Unaanza kuona kama ni mtu wa nini? Wa kawaida, lakini saa ya kuvuka Kongo, gouverneur alimpatia gari kwa disposition. Naambia kamata pasi ya gari hii na watu wote wenye uko nao watie mgari, wewe vuke nao. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa Yesu ningekutana naye wapi? Lakini sasa iko nitamie papa. Aya nikamwambia papa pasteur, Mungu wako nimemuona. Sikia nikwambie kama wao tena Mungu wangu. Kuna watu watakuja tu hapa nikupita, lakini Mungu anakuambia huyu ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe mafuta yangu haitakusaidia. Kuna watu watakuwa kwa mpasaje tu na mafuta yangu yanawasaidia na wanaishi neema ya Mungu. Sikia nikwambie. Hapana cheza na mtu yuko pembeni yako. Jua ujue kesho yake. Unajua leo yake, lakini kesho ni siri ya Mungu. Kila siku nasema fio moya. Leo mimi naanza muita mama, nikuandikia message, siwezi kosa kutia mama. Juu nikitia mama wanakia mimi nakosea. Ni shalome mama. Lakini miaka yote ni Mungu zangu kwa siku mita mama. Kwa mta wewe, unaona kisi kako. Pembeni. Lakini Mungu akampatia neema, amiliki huo. Bengine washakamata miali, anatuimani nimero ya uwezo, niwapatia nini? Ule wangu nachunga nimero yake kwa wivu. Uniangushie supu. Hapana. Wewe unipatie nimero ya Gabriel ya nini kupatia Gabriel? Ya nini? Friend, kwa nimero zingine zenye zipata kutia mtelefoni, atia mu agenda. Hata telefoni ikipotea, ile nimero iko tu. Iko tu na kuchunga. Inakwambia njoo kweli. Papa Gabriel wangu kweli baba. Kuna namba zingine za simu haiko za kutia tu mtelefoni. Unatia mu agenda, unatia na mabloke note yako yote. Juu telefoni ikipotea, namba ikibakia, italeta telefoni nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kwa pembeni yako msamini sana. Sikia nikwambie, kuna watu walikuwa pembeni ya Yusufu wakujua badala yake. Bakamtupa muyalala. Msikia nikwambie, bakamtupa wapi? Muyalala. Problemu haikuwa kuyalala. Problemu ni kwenye Mungu alisema juu ya maisha yako. Kuna wakati unaweza fanana yalala, lakini hapo yalala. Na kila mtu anakukalifia jinsi anaweza. Wakuita malaya sawa, haina problemu. Basi mapilipili ya mtu akulete family. Haiwezi kukuwasha hata wakwambia kwa malaya, waambie hakuna shida. Yesu ndio anajua. Mungu ndio anajua. Maana kitabu cha Yeremia 17 nasema Mungu ndio anajua mioyo inafanya nini na kuchunguza viuno. Mungu ndio anajua, mwanadamu hawezi jua. Sikia nikwambie, kanisa ni nyumba ya Mungu. Kanisa ni mali ya Mungu. Ukikuja kanisani ni lazima uwe na patriotism ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kwenye MGN ni familia, baba na watoto wake. Nishasema kama hautanikubali kama baba yako, tafuta nafasi nyingine uende. Uende ukale kule, utakuwa nakubali na mama mwingine. Huyu ni mama yangu kunyumba, lakini hapa ni mtoto. Akikosea anapigwa fimbo sawa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho ndio ina nguvu kuliko mwili. Kwa sababu roho itaenda wapi? Itaenda mbinguni. Mbingu zitaniuliza juu ya hii roho. Lakini hakuna siku Mungu atamuuliza juu yako. Hautalisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua valeur ya mtu, unaweza mtupa kuyalala jua yupo valeur yake. Lakini siku Mungu atampanguza, atamtoa Tafuta jinsi ya kumtafuta na utamwona tena. Leo unajisikia kublokia mtu na mblokia kisi unapenda. Ukimdeblokia na mdebloke, ukimblokia na mbloke. Lakini kuna siku namba yake utaitafuta na utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote apandacho mtu atafanya nini? Atavuna. Uelewe ya kwamba kanisa ni mali ya Mungu. Matendo ya Mitume 20:28. Soma. Nisomee mbio mbio nimalizie. Zitunzeni nafsi zenu
Na lile kundi lolote
na lile kundi lote. Sikia nikwambie, kitu cha kwanza Biblia inaanzia kwangu kama mchungaji, nitunze nafsi yangu. Haleluya. Nitunze na dhambi na kila uharibifu. Tuko na dua kutembea maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Ukiniambia kaa duniani hakuna watakatifu, nakwambia usome Biblia. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo nani? Alivyo mtakatifu. Mbingu hakwendi wapagani, kwenda watakatifu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena, Bwana Yesu asifiwe. Zitunzeni nafsi zenu. Leo kuna watumishi ambao hawaogopi kufanya dhambi. Dhambi kwao ni kama chakula. Nilikuwa natia kitu kama kustati yangu jana. Baba mama walikuwa wanaomba na chupa ya pombe chini ya miguu yao. Kuna muziki Mungu. Frère, kama napenda bazungu. Hai mon frère, mon fils, napenda mzungu. Mzungu akiokoka naokoka. Na kani mpagani mpagani. Mzungu akikwambia simjui Yesu na maana na amjui. Na usimkaze. Na kusema namjua na namjua. Anamjua anakia na vyake vyote. Anakia na roho, anakia na mwili na pesa na pia nayo. Sasa nawatumia $50,000 hapa mnapigana. Kumbe ni mtu tulimwa tulijikaza akasema nisaidie watu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema pamoja, Bwana Yesu asifiwe. Hautarejeshewa kama haujajua sheria ya majira. Hauwezi kurejeshewa. Kuna majira ya faiblesse, unaweza kuwa faiblesse, lakini Mungu anakupatia neema utembee na mtu mwenye iko fort. Kama iko fort, haiko juu ya kudharau, lakini ni juu akuepole, hakutoshe mahali, hakupeleke mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine Mungu anawataka watembee na wewe pa sita, pa ya saba Mungu anaambia bawakie nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni shamba la Mungu. Kwa sikia mtu anamsanctionia hata ima anasema mafusinishe pale. Unaona alikuita. Unaona unatumikia kabisa. Kama unatumikia Mungu, Biblia inasema hatukumwamini Yesu kwa kupigwa tu. Hata kufa tuko tayari. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Ukishuka chini, Petro anasema hatukumwamini kwa kupigwa tu, hata kufa tuko tayari. Siku ulishiba hautakia kwa kanisa. Siku una njala unakia kwa kanisa. Louange na adoration ni maisha ya watakatifu. Kanisa ni shamba la Mungu. Kanisa ni nyumba ya Mungu. Hakuna nyumba ya jengewaka na litofali ni moja ya kuwaka. Kama uko hapa, ujue Mungu amekuleta kwa wakati wake ili kwamba umtumikie, na ukimtumikia Mungu, kila tendo lifanyalo mbinguni linafanya analiandika. Kuna vitabu vitatu mbinguni: kitabu cha matendo, kitabu cha matendo, kitabu cha uzima na kitabu cha hukumu. Kile unafanya kinaandikiwa na ni kile kitakuhukumu mbele za Mungu. Nataka Mungu akusaidie. Haleluya. Mungu akusaidie. Uelewe ya kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Kazi ya kwanza Yesu anatuitia kazi gani? Tupendane. Kazi ya kwanza tupendane. Kweli. Kazi ya kwanza, tupendane. Kazi ya kwanza tufanye nini? Kazi ya kwanza Yesu anatoa wanafunzi. Kazi gani? Ha? Tangaze Injili. Kweli. Mathayo 28.
19. Nasema tufanye nini? Enendeni ulimwengu afanye. Kazi ya kwanza ni kufanya wanafunzi. Hapana Wakristo. Oh, mimi niko Mkristo. Yesu ana besoin na Wakristo. Kuna besoin na wanafunzi. Ekofe kuna besoin na bajeni. Au jani kuna besoin na bajeni. Iko na besoin na nani? Wanafunzi. Nasikia frère. Kama unaimba ni kufanya watu wa nini? Kwa wanafunzi. Kama Yesu asingetuachia principe ya kufanya wanafunzi, kama wakati mitume balikufaka na injili ingeishiaka pale. Lakini ibidi kuforme. Ndio maana una haki ya kuwa na neno la Mungu, kulisoma na kulielewa. Kwa nini tufanye watu wanafunzi? Kwa sababu tunapoelewa neno la Mungu ni pale tunafanyikiwa. Yoshua sura yake ya kwanza mstari wa 8. Soma inasema nini? Ndio namaliza.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwenu,
bali yatafakari maneno mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno
yatafakari maneno mchana na usiku, mpate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Sikia nikwambie, ukitaka hii mwaka ufanyikiwe, soma neno la Mungu, ni pale kwa mafanikio yetu. Kuna watu walisoma historia leo ni walevi wa nguvu na historia mingi mkichwa. Kuna watu walisoma français na français yao bote sasa hivi wameharibika, lakini aliyosoma neno la Mungu hawezi kuharibika kamwe, kwa sababu neno la Mungu linamfanya mtu asiharibike. Jambo la tatu, neno la Mungu linakuja kutukumbusha. Haleluya. Kutujulisha nyakati na majira ambayo tunayoishi. Sikia nikwambie, watu ya dunia wanaweka kama dunia inaendelea sawa, lakini si wa Mungu tunaweka kama saa zinafanya saa ziko zinaenea. Naongea mzuri mpaka hapo. Naongea mzuri mpaka hapo. Ngoja. Mathayo 24. Nimalizie hapo. Mwache niende Roho Mtakatifu anipeleke watu wa Mungu. Acha nikusaidie nyimbo tutazima mpaka mbinguni. Lakini neno la Mungu litaishia hapa hapa. Mbinguni tutaanza kila mtu danse yake. Kila mtu ana yake danse mbinguni. Lakini neno linaishia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mashine dimanche atupigia kwanza. Shie baze tukapotea kwanza, shie baze tukaanza angaliana mie na dokta. Tutaanzia kumgulu ya wapi? Mara tutashindia huko. Lakini mbinguni hakuna vya kuangaliana. Kila mtu na zake. Halo? Mathayo 24. Soma 3.
Tatu yake. Hata ilipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatatokea lini?
Ndio. Wakamuuliza. Ndio.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Ndio. Na mwisho wa dunia.
Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina
Yesu akajibu akasema, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina
langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Ndio. Watadanganya wengi. Ameona? Endelea.
Nanyi mtasikia habari za vita
Vita ni maandiko, haiko maandiko. Acha wapigane. Maendelee wapigane.
na matetesi ya vita.
Ndio.
Angalieni msitishwe,
Msitishwe. Sikia nikwambie, Mkristo aogopake na majira ya dunia, kwa sababu anajua ni maandiko ambayo Yesu alisema, tuzotaha tuzotaha igihe nikigera tuzotaha iyo kanya mauno tugende kaya tukanye mauno tugende.
Tukanye mauno, tukanye mauno, tugende kaya, tukanye mauno. Dalili ambazo tuko nazo wapendwa, zinatuonesha ya kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Mwimbaji akasema, nangoja sana Bwana Yesu kama zamu angojavyo asubuhi, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Oh, nangoja, nangoja sana Bwana Yesu kama zamu angojavyo asubuhi, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Chapia Yesu makofi mazuri. Chapia tena Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Sema tena Mungu awabariki. Mtumikie Mungu, siku zinaisha, Yesu anakuja kutuchukua. Amen. Akija leo utaenda, akija kesho utaenda. Yesu anakuja. Watu wa dunia wamecheza filamu nyingi za kuonesha kwamba jinsi Yesu atakapokuja, parapanda itakavyokuja. Wanacheza bongo. Paulo anasema ya kwamba itakuwa kufumba na kufumbua. Watu watakuwa wale kitanda, mmoja anaenda, mwingine anafanya nini? Anabaki. Shauri yako, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako mpendwa.
Yes.
Waimbaji wa sifa na maabudu, karibu.
Haleluya.
Huyo muda ambao umesababisha tukusanyike kwa jioni ya leo ndio huu sasa.
Wewe.
Acha tumrudishie.
Sifa, shukurani na heshima, huku kibweta cha sadaka kikipita,
Bwana. Baba, Baba, Baba.
tukimheshimu kupitia sadaka hizo. Karibu waimbaji.
Amen.
Tumefika muda mzuri wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Ningesihi wenye wangali wanakaa chini wasimame tumsifu Mungu kwa pamoja. Amen, amen.
Haleluya. Yo, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh.
Sitamuacha Yesu,
Yahweh, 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 Yahweh.
sitamuacha. Tikisika kwanza mahali ulipo, cheza juu ya Yesu.
Nashukuru pia kwa wapiga vyombo, nashukuru pia kwa waimbaji, nashukuru pia kwako ambao umeshiriki ibada ya leo. Mungu akubariki sana. Haleluya, haleluya. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana. Sikia nikwambie, sijasema Filipo ni Bwana, niko Bwana kwa Emeye peke. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana. Tangazo la pili, kesho tuko hapa ibada ya maombi ya asubuhi saa 3 kamili mpaka saa 6 kukosa dakika 5. Baada ya hapo tuko na Ecole de Ministère. Hasa tunaalika kwa kila yote ambaye anahitaji kusoma aje asome. Hasa tunakazia kwa wale ambao wanahusu ni viongozi wa department. Biblia inasema watu wawili hawatembei pamoja kama wapatani. Itakuwa vigumu tuseme tuko pamoja wakati yenye uko kiongozi lakini uko unakimbia mafundisho, uko mtumishi unakimbia mafundisho. Tunakualika siku ya kesho saa 6, tuna dakika tu 45 au lisali moja. Kusumbe tunavumiliaga na kufete hata masaa 3 kama wale ya kuu hatuwezi enda. Siku moja mimi na Kristo tuliwanaka mvula, nakumbuka baba. Tuliwanaka kabisa. Pigwa na mvula mpaka na buka ikarowana. Tangu ile siku sijaivanaka mpaka hivi. Nilowana mpaka nikasema najuta. Kama tulivumilia kule Kabondo kwenye yale masaa yote, tukalipa mpaka na transport yetu, na baba Gabi tulikuwa naye na Daniel tulikuwa naye na Iva, tukavumilia. Sasa haya mafundisho ni maneno ya uzima ambayo utadumu nayo, ni bagage spirituel yenye utatembea nayo kwenye utakuta vitu vya hovyo hovyo havitakukokota. Amen. Mdogo yake na Natasha njo alisema kitu, anasema MGN inawafungula masikio walipofika Kenya. Maana yake haoni kanisa, anaona kama ni kitu kitu tu viko ndani pale. Juu sadaka zinapita huko nje, kwa makanisa kuna masadaka mpaka na regrete. Sadaka saba mkanisa moja. Sadaka ya majengo, sadaka ya injili, sadaka ya mchungaji, sadaka ya sehemu ya kumi, sadaka ya shukurani, sadaka ya wageni, sadaka ya ukombozi, sadaka ya ushirika, sadaka ya sijui ya kutawala. Hizo zote ni masadaka na watu wanazitoa. Sadaka ya wababa na wamama. Hatuna besoin ya masadaka yako, tuna besoin de mbinguni. Amen. Vraiment, sikia nikwambie, ukitoa sehemu ya kumi ni faida yako. Usipoitoa haiko faida yangu mimi. Hiyo ni kitu ambacho kujua. Biblia inasema mwenye anafaidika ni mwenye afani, mwenye anatoaka. Sasa usiwaze kama utoe sehemu ya kumi maana mimi nitakufa. Hapana, mimi sitakufa, nitaishi. Lakini faida kwako sasa, mie siko hapa juu mpaka nikwambie toa, niko hapa nikufundishe neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia kujua kama unapasha toa wala upashi fanya. Haupashi toa. Bwana Yesu asifiwe. Misingi yetu haiko pale juu utoe, lakini ubaki juu neno la Mungu. Ukielewa neno hakuna kenye huwezi fanya. Unaweza kufanya sababu neno la kusukuma ukifanya. Ibada ya vendredi ni ibada kama ibada zingine. Tutaanza kutia mkazo kwa waimbaji ambao wanajua kwamba vendredi ni ibada, lakini hawapewi louange na adoration. Hatuna besoin ya kuwa na waimbaji dimanche wanayalo nyuma yako, lakini vendredi hawaonekani. Sauf wanafunzi wanaenda kwa masomo, Kwa université tunataka kuwatolere, lakini watu wengine hapana. Sasa tunatumika, lakini ulijua ni saa ya kanisa, uliacha kazi, tunatokea kwa kazi. Mwingine hawezi acha kazi. Sikia nikwambie, Mungu mbele ndio anatupatia nguvu ya kufanya kazi. Vendredi iko journée spéciale yetu ya kuja kumrudishia Mungu utukufu. Kiongozi wa wamama, vendredi ni ibada. Wamama wanahitajika kuwa mu louange na adoration. Jesoke, louange na adoration ni ibada. Lazima kiongozi sasa atumikie mtu. Bwana wako sasa anatumikia mtu, anajitumikia. Anahitajika kwa ibada. Tuoneshe upendo wetu kwa Mungu wapendwa. Nilisema ba musulman ikifika siku ya nani ya tano, Natasha anaenda kurangua vitu kwa ndio kwa bwana Mswahili, ndio wanamtaka bwana Mswahili au bwana Rukia. Nani? Mama Kivila anataka kwanza sio kitu. Anatenda saa hizo anambia papa nataka hizo vitu ya 10 dolari ataitika. Nakwambia na 10 yako potelea mbali. Potelea mbali, sasa kwenda kuabudu. Lakini maporo wa ndugu yangu ni nini? Tunalogewa. Papa president, tangazia bajene yako bote vendredi ni siku ya louange na adoration.
Ndio.
Amen. Amen. Doctor, tangazia baba wote waambie vendredi ni siku ya ibada ya sifa na nini? Balitajika kwa ibada. Mama kiongozi, muwatangazie ni ibada kama ibada zingine. Batumishi leo waonekana. Papa Innocent iko hapo hospitali, iko msale mshambre 3. Na mama Chantal iko mshambre 4. Wale ndio wagonjwa ambao tunajua. Wengine hatujui. Na mama yetu Nyasa ni mgonjwa mpaka sasa. Amena. Wewe mwenyewe muangalie Nyasa, ndio muangalie Nyasa. Nyasa alikuwa shida yake ibada. Na vendredi na mapambazuko utamuona huko hapo. Kitu alikuwa hawezi kufanya ni kuimba kwaya jua nake sauti. Lakini angeweza kuimba kwaya, angeimba kwaya. Wapendwa, president, organizia hata washeni wanashukia pale kwa Nyasa, mnapita pale mnaimba pale. Mwanzo tuko tunaanza angalilia kwa macho. Juu jeunesse tuko tunaona matunda ya jeunesse wapendwa. Kama mko na sijui. Matunda ya jeunesse iko onekana. Ma visite yao baba ya bana wanaroa mpaka unakutana jeunesse ishakuwa ya mingi mkanisa. Sasa ujikaze wafundishe. Kama utafundisha utageukia marebelo utashinda kuwaongoza. Amen. Mungu atubariki. Ukienda sai mkati kwa wengine sai bako bali ikala tu mligala. Hawazi cha ibada. Tunaenda kumaliza kwa maombi, tunamsikia mama secretary anatufungia ibada kwa maombi. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa kwanza ibada ulikuwa pamoja nasi, tunaenda kumaliza. Mungu uende kutulinda njiani, amani tuliacha manyumbani tuende kuikutana Masia. Tunataka kuondoka, uende kuwa pamoja nasi, utulinde ili tufike nyumbani kwa usalama. Tunaleta sadaka mikononi mwako, uende kuibariki, ila yote aliyotoa abarikiwe nayo, na mwenye kupata cha kutoa umbariki, ili kesho apate cha kututolea. Mahali itakapokwenda uende kuilinda na kuichunga kupitia katika jina la Yesu. Amen.
Pendo lako Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu na nguvu ya neema itawanyike na kila mara tunasema amen. Mungu awabariki.